Naam, hali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media? Naam, karibu leo tuzungumze baada ya Robert Lewandowski kuondoka Bayern Munich kuelekea Barcelona pale Nou Camp. Je, kuna gap linaonekana pale Bayern Munich au mambo yako katika hali ya msawazo? Sadio Mane, nyota wa Senegal, anatarajiwa kufanikiwa sana pale Bayern Munich. Kwa lugha nyingine ndio tunategemea awe mbadala wa Robert Lewandowski. Hivyo mshindi wa ligi kuu, kombe la FA, ligi ya mabingwa na kombe la dunia la vilabu akiwa na Liverpool, Sadio Mane sasa anaanza ukurasa mpya wa maisha yake huko Bayern Munich. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 30 alijiunga na wababe hao wa Ujerumani kwa ada ya euro 35 milioni baada ya miaka 6 Anfield, ambapo alifunga mabao 130, 120 katika michezo 269. Mane ambaye alikuwa muhimu kwa ushindi wa Senegal wa kombe la mataifa ya Afrika mwezi Februari alifunga bao lake la kwanza la ushindi akiwa na Bayern Munich, huku klabu hiyo ya Bavaria ikishinda kombe la Super Cup la Ujerumani Jumamosi iliyopita. Mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Nigeria Efan Ekoku anatoa pongezi kwa Mane kwa kuzoea Bundesliga na kuwa kivutio kwa mabingwa hao mara sita wa bara la Ulaya. Nadhani kama mchezaji wa kiwango cha juu cha kimataifa atafanikiwa Bayern kwa hakika, Ekoku aliambia BBC Sports Africa. Amefanya mazungumzo mazuri na amefanya chaguo zuri ikiwa ataondoka katika klabu kubwa kama Liverpool, na kama bado uko kwenye kiwango kizuri basi unapaswa kuchagua kwa busara. Mane amefanikiwa na sasa amekwenda kwenye klabu yenye historia kama Liverpool. Lakini kipindi cha miaka 40 hadi 50 iliyopita huko Bayern, uwezekano wa yeye kufanikiwa katika ligi ya Bundesliga akiwa na Bayern ni mkubwa vile vile, tena na zaidi. Baada ya kucheza Metz, Red Bull Salzburg na Southampton, Mane alihamia Liverpool mwaka 2016 na kufanikiwa kufunga mabao 90 ya ligi kuu ya England akiwa na Reds, akimaliza msimu wake wa mwisho akiwa na mabao 23 katika michuano yote. Je, Mane atahitaji muda zaidi akiwa na Bayern ili kuonyesha mafanikio, akiwa anachukua nafasi ya gwiji wa Bayern Robert Lewandowski. Msimu wa mwaka 2021-22 ulikuwa wa mafanikio kwa Mane ambaye alishinda kombe la mataifa na Senegal kabla ya kusaidia Liverpool kushinda kombe la ligi na kombe la FA na kumaliza washindi wa pili katika ligi ya Premier na ligi ya mabingwa. Na atachukua nafasi ya Robert Lewandowski katika klabu ya Bayern, huku mchezaji huyo wa kimataifa wa Poland akihamia kwa wababe wa Hispania Barcelona. Lakini Zakwani anaamini kuwa kuwasili kwa mchezaji bora wa mwaka kwa wanaume wa Kiafrika ni mchezaji tofauti kabisa na Lewandowski mwenye umri wa miaka 33 ambaye alifunga mabao 344 katika michezo 374 akiwa Allianz Arena. Sidhani kama inaweza kulinganishwa na Mane kucheza zaidi akitokea pembeni, lakini rekodi yake ya mabao ilikuwa nzuri hivi karibuni akiwa Liverpool. Tukielekea Bundesliga, pengine watamtarajia kuhusika na winga wa mabao kwa sababu ya ada ya uhamisho, kwa sababu vilabu vingi vya Ujerumani huwa havina tabia ya kulipa aina hiyo ya fedha. Ekoku, mchezaji wa kwanza kufunga zaidi ya mabao matatu kwenye mchezo wa ligi kuu na pia Mwafrika wa kwanza kufunga hat-trick katika kitengo hicho, alisema, sidhani kama ni kubadilishana moja kwa moja, sidhani kama kuna wachezaji wengi kama Lewandowski katika soka la dunia, alisema, lakini nadhani kocha wa Bayern Julian Nagelsmann anatafuta aina tofauti ya mshambuliaji wa Bayern. Sote tuliona alichokifanya akiwa RB Leipzig, na hivyo pengine ni kujenga washambuliaji wadogo na kuwa na wachezaji kama Mane na Serge Gnabry na Leroy Sane ambao wanaweza kubadilishana. Nadhani hivyo ndivyo Bayern watakavyocheza siku za mbeleni. Ikiwa unataka kupata aina ya mchezaji kama Robert Lewandowski hivi sasa, hakuna anayeweza kusema ni nani haswa anaweza kuwa kama yeye. Wanatazamia siku za usoni Na Mane ni mdogo kwa miaka michache kuliko Lewandowski na hivyo kutakuwa na utofauti, lakini mtindo wa Mane unafaa kabisa. Hayo ndiyo yale ambayo tumekuandalia kuhusu Sadio Mane ambaye amejiunga na Bayern Munich hivi karibuni. Asante kwa kusikiliza. Hii ni Amare Media, na kama hujajiunga nasi tunakuomba ulike, comment na kusubscribe ili uwe sehemu ya familia ya Amare Media. Asante sana.